Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, leo hii tutaendelea na darsa yetu na nitazungumzia kuhusu Suratul Kahf, umuhimu wa Suratul Kahf. Dada zangu katika imani, sura hii ni ya Makka, yani imeteremshwa Makka, isipokuwa aya ya 38 na aya zinazoanzia 83 mpaka aya ya 101. Kwa hivyo ndani ya Suratul Kahf zimo aya 20 za Madina. Dada zangu katika imani, ndani ya sura hii imekusanya fitna nne kubwa katika maisha yetu sisi Waislamu, maisha yetu ya kila siku. Fitna ya kwanza ni fitna ya dini, dada zangu katika imani. Na katika fitna ya dini kuna kisa cha watu wa pangoni. Pili ni fitna ya mali, na katika hii fitna ya mali kuna kisa cha mwenye bustani mbili. Na tatu ni fitna ya ilmu, na katika fitna hii ya elimu kuna kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri. Na nne ni fitna ya cheo, na katika fitna hii ya cheo kuna kisa cha Dhulqarnain. Kwa hivyo fitna hizi nne kubwa zote zimo au zimekusanywa katika sura hii, Suratul Kahf. Dada zangu katika imani, na mwendeshaji wa fitna hizi zote ni Sheitani. Ndiposa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf aya ya 50, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa adh-dhalimina badala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Iblis. Yeye alikuwa yani miongoni mwa majini na akavunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mnamshika yeye na kizazi chake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu? Ni uovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu. Dada zangu katika imani, na kwa hili kadhalika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayeisoma sura hii siku ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na fitna ya Masihi Dajjal, kwa sababu atakuja Masihi Dajjal na moja kati ya fitna hizi kwa ajili ya kufanya nini? Kufitinisha watu. Na kadhalika imekuja katika hadith tukufu ya kuwa toka kuumbwa Adam alayhi salam mpaka siku ya Kiyama hakuna fitna kubwa kama fitna ya Masihi Dajjal. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anaswali, alikuwa yani kila alipokuwa anaswali alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na mambo manne, na miongoni mwa mambo hayo ni mambo kuhusu Masihi Dajjal. Dada zangu katika imani, tuangalie fitna hii ya kwanza ambaye ni fitna ya dini. Dada zangu katika imani, imetajwa kisa katika fitna hii ya dini, imetajwa kisa cha Ahlil Kahf, yani watu wa pangoni. Dada zangu katika imani, Yani imetajwa kisa ya hawa watu wa pangoni waliolala usingizi kisha wakaamka baada ya kukaa katika yani pango lao muda wa miaka 3, na tena wakazidishiwa miaka 9. Na watu hao walikuwa Wakristo waliokuwa wakikimbia udhalimu wa mtawala wa Kirumi, Rome yani. Wakalala katika pango muda huo wote, kisha wakaamka. Na hili ilikuwa ni ishara ya uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kufufua baada ya kufa. Dada zangu katika imani, hii ilikuwa ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotokea ndani ya pango hilo. Na baada ya kipindi hicho chote, kijiji kile ambacho kilikuwa na mtawala wa Kirumi dhalim kilibadilika na kuwa kijiji chenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Dada zangu katika imani, kisha zikaja aya zinazoonyesha vipi sisi tutaweza, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo, basi inakuwa na umma wake kadhalika pia wameamrishwa katika jambo hili. Kwa hivyo kisha zikaja aya zinazoonyesha vipi yani ataweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kujikinga na fitna hii ya dini, na kadhalika sisi yani umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuja aya katika Suratul Kahf aya 28 hadi 29. Na ama katika aya 28 ikaja aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداوة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Na isubirishe nafsi yako pamoja na isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka nini? Radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala macho yao yasiwaruke kwa kutaka pambo la dunia, wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asikumbuke na akafuata matamanio yake yakawa yamepita mipaka. Dada zangu katika imani, hapa katika aya hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi ataweza yani kujikinga na fitna hii ya dini. Nayo kwanza kabisa ni kushikamana na usuhuba. Anaambiwa Mtume ashikamane na usuhuba wa maswahaba wake waumini wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asubuhi na jioni daima, huku wakitaka radhi zake. Wala jicho lake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisiwaache hao maswahaba na kuwaangalia wapinzani wa kikafiri kwa kutaka starehe nao katika yani mapambo ya maisha ya dunia. Hilo ni jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa alifanye, asuhubiane na maswahaba wake waumini wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asubuhi na jioni daima, huku wakitaka radhi zake. Wala jicho lake Mtume sallallahu alaihi wasallam lisiwaache hao maswahaba na kuwaangalia wapinzani wa kikafiri kwa kutaka nini? Starehe nao katika mapambo ya maisha ya dunia. Na pili pia akaambiwa Mtume, wala usikubali kuwafukuza waumini mafakiri katika baraza yako kwa kumridhisha huyo uliomghafilisha, yani tuliomghafilisha moyo wake. Dada zangu katika imani, anapokatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote lile, basi ndio inakuwa yani wamekatazwa umma wake pia. Kwa hivyo dada zangu katika imani, njia ya kujikinga na fitna hii ya dini, kwanza kabisa ni kuwa na usuhuba na waumini wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asubuhi na jioni daima kwa ikhlas, yani kwa kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na nani? Na kujiepusha na wale wenye kufuata matamanio yao na kufuata mapambo na starehe za dunia. Ama njia ya pili ya kujiepusha na fitna hii ya dini ni kuwa karibu sana na waumini mafakir, kuwasaidia kwa hali na mali na kiiman, kwa njia ya kiiman na ikhlas. Na ama njia ya tatu ya kujikinga na fitna hii ya dini imekuja katika Suratul Kahf aya 29. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Mtume, hakika haya niliyokuja nayo ni kweli tupu iliyotoka kwa Mola wenyu mlezi, basi anayetaka kuyaamini na ayaamini, kwani hiyo ni kheri yake mwenyewe, na anayetaka kuyakataa na akatae, kwani huyo haidhulumu ila nafsi yake mwenyewe. Hakika sisi tumekwisha mwekea tayari anayejidhulumu nafsi yake kwa ukafiri moto, yani utakaomzunguka kama hema. Na hao waliodhulumu nafsi zao wakiomba wasaidiwe kwa maji, yani huko katika Jahannam wataletewa maji kama mafuta yaliyotibuka ya moto mno, yani hubabua nyuso kwa yani uvukuto wake. Yani kinywaji hicho ni kibaya mno, na Jahannam ni mahali paovu pa mapumziko yao. Kwa hivyo dada zangu katika imani, ama njia ya tatu ya kujikinga na fitna hii ya dini kama ilivyokuja katika aya hiyo ni kuwa, kwanza kabisa, njia ya tatu ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata suna zake, na hiyo ndio njia ya khair ya peponi. Ama atakayejiweka mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, basi hapana budi isipokuwa Jahannam itakuwa makazi yake milele na milele. Tutaendelea na sura hii Suratul Kahf, kuangalia fitna zilizobaki tatu katika sura hii ya Suratul Kahf. Kwa hivyo kwa leo tumejua fitna zilizoko, fitna ya dini iliyoko katika sura hii Suratul Kahf, na namna ya kujikinga na fitna hii. Kuna namna tatu ya kujikinga na fitna hii kama ilivyokuja katika aya ya 28 na 29 katika Suratul Kahf. Njia ya kwanza kama nilivyosema ni kwanza kabisa kuwa na usuhuba na waumini wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asubuhi na jioni daima kwa ikhlas, yani kwa kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na wale wenye kufuata matamanio yao na kufuata mapambo na starehe za dunia. Ama njia ya pili ya kujikinga na fitna hii ya dini ni kuwa karibu sana na waumini mafakir, kuwasaidia kwa hali, kwa mali, yani kiiman na kiikhlas, na kwa ikhlas. Ama njia ya tatu ya kujikinga na fitna hii ya dini ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata suna zake, na hiyo ndio njia ya khair ya peponi. Ama atakayejiweka mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, basi hapana budi isipokuwa Jahannam itakuwa makazi yake ya milele na milele. Barakallahu fikum.